Walionekana mjini Meru wakiwa kwenye harakati za kurejea nyumbani kwa vile shuleni hakukaliki bila walimu. Baadhi wakiwa kwenye sare rasmi za shule, ilhali wengine wakiwa wamevalia kiraia tu. Ndio hatima ambayo imewakumba wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu wa shule ya wavulana ya Meru na ile ya wasichana ya Kaaga, zote zilizo kaunti ya Meru. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Meru, Silas Mwirigi, akielezea kuwa imekuwa vigumu kwa wanafunzi hao kuendelea kuwa shuleni bila walimu.
The Form 1 and Form 2, we have released them because it was very difficult to contain them. Meru School has a population of 1,500 students, and keeping those fellows just idle without doing anything is very difficult.
Kwenye shule ya upili ya Meru ni wanafunzi wa kidato cha nne pekee waliosalia shuleni. Tukizuru shule hii, walikuwa wakiendelea na harakati za kufanya marudio na kuendelea kujisomea masomo yote yawe ya nadharia au tekelezi. Hata hivyo, bado wanaonelea bila walimu, marudio ya mtihani wao wa kitaifa hayafanyiki ipasavyo.
No matter even if you're in Form 4, we love our teachers. They are caring, they are like our parents in school. So please, the government outside there, talk to teachers, give them the salary so that we can have them here. We need them. Actually, in short, we need them and we need them now.
I'm kindly requesting all the parties to sit together. Dialogue is the key. Talking together is the key. Let them communicate, let them talk, and find a lasting solution.
Haya yanajiri huku tume inayowianisha mishahara ya watumishi wa umma ikiunga mkono tume ya kuajiri walimu TSC kuwa hamna fedha za kuwapa walimu nyongeza.
Is government refusing to pay monies that are actually available? I think they have given a demonstration to show that they are unable to raise the funds that we are talking about. And in any case, who is the employer? It's TSC. TSC has demonstrated that they do not have money.
Bila shaka masomo yataendelea kutatizika shuleni huku walimu wakiendelea na mgomo wao kwa wiki ya tatu sasa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.